Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana leo kwa mara nyingine tena tumetiririka mwendo wa ngiri mpaka kwenye hekalu moja hivi la moja kati ya legend wa Bongo Flava. Bana unakuwa namaanisha ni Sir Nature, Juma Nature, moja kati ya mwanamuziki ambaye amefanya vitu vingi sana kwenye industry ya Bongo Flava. Jina lake linaimbwa na litaendelea kuimbwa milele na milele, kwa sababu bila Juma Nature huenda kusingekuwa na Bongo Flava. Ukisikiaga jina waasisi ndo kama kina Juma Sir Nature. Brother, vipi?
All right man.
Unakuwaje?
Kama kalambwanda.
Bana, kwangu wewe ni legend. You are deserve to be a best legend. Unajisikiaje mpaka sasa hivi jina lako kuwa ni jina pendwa sana miongoni mwa watu wakubwa, pia midomoni kwa Watanzania wote?
Mimi najisikia poa kwa sababu naona dua kwa Mwenyezi Mungu inakamilika kwa sababu moja au nyingine. Yeah. Kwa sababu ndio maana unaona huyu jamaa mbona hafanyi makazi, mbona hapati, hakuna exposure nini. Mimi mkubwa, mimi legendary. Ushanielewa? Kwa hiyo nafurahi mpaka nyinyi wadogo zangu mnakuja kunihoji mimi.
Kwako kabisa.
Basi mimi mkubwa. Afu nyumbani. Hapa ni ghetto.
Juma Nature, unahitaji ghetto, nyumba kubwa na nini, nyumba ina studio kabisa, nyumba ina una sehemu ya kufugia kuku na nini, una bustani hivi kidogo kidogo.
Yeah.
Tulifanyaje Juma Nature kupata investment kama hizi?
Investment hizi kwa sababu ya wazee kwanza. Wazee kunifundisha ni lifestyle. Unatakiwa kuna leo na kesho. Kwa hiyo umetengeneza system. Juma tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Ufanye 1 2 3 4 5. Kwa hiyo sishangai. Sishangai kwa sababu kama ningeshangaa ningeshafeli. Lakini niliona walivyosema wazee nimezingatia. That's why unaona hapa na mifano. Siku nyingine mkija nakupelekeni shamba, samuone shamba lipo.
Kabisa, noma.
Ya, unakula nani kiepe nyani.
Kepenyani ndo nini Juma?
Kiepe nyani kachumbali matango ugali mavi ya mbwa. Kila kitu unapata unachokipenda, maana yake tofauti unavyosikia ninavyoongea ukaona kama inafanana.
Yeah.
Nimekwambia kiepe nyani kachumbali ya matango ugali mavi ya mbwa. Maana yake ni kwamba utapata kila kitu. Sio kwamba eti nilichokitaja mavi ya mbwa wewe unaweza ukala.
Ah, wewe. Huwezi kuyapata.
Ndio hivyo mwanangu, ndio maana nakwambia.
Sawa bana, leo umenifundisha kitu. Kuanzia leo najifunza kutokuongea kitu ambacho sikijui. Ukutana na watu wengi mitaani wanakuambia Juma Nature ni wasanii fulani ambao wamechoka, hawana nyumba, wana nyumba za kupanga na nini na nini, kwa sababu hawajafika kwako na wala hawajawahi kupaona. Unajisikiaje unaposikia yani unakutana na mwana tu mtaani anaongea Juma Nature hana nyumba, maisha yake magumu, yupo, wakati Juma Nature mtu fresh, mtu safi, mtu smart.
Hawa sasa mimi hawajanijua lifestyle yangu. Mimi nimefundishwa scout. Nimefundishwa malezi bora scout. Mimi nilikuwa scout, asema chama cha scout wa kiume kimeanzishwa mwaka 1907 chini ya mwanzilishi wake Sir Robert Stephenson Smyth Baden Powell kutoka Kenya, Nyeri. Ushanielewa? Kwa hiyo nimefundishwa na kuna watu walinifundisha mimi mpaka nikafika hapa. Sio kwamba eti oya oya, usinichukulie boya. Niko vizuri. Kwa hiyo kuna mazingatio nilifundishwa kambini. Unaweza ukaingia nani kwenye tenti Afrika pigwa moto, jinsi ya kutoka unatokaje najua. Kumkamata mtu vyovyote vile naweza.
Yaani kamanda.
Mimi sio kamanda. Sema najua kwa sababu nimefundishwa scout. Ina maana hata ukitega bomu najua bomu hili hapa.
Unajua kulitegua.
Najua kwa sababu nishafundishwa. Sema ni mtoto wa kitaa, afu sina muda. Sina muda.
Sawa bana, hapa mtu akiingia kwenye geti lako ukutani pale, kuna picha yako moja kubwa. Nadhani ni imeandikwaje Juma Nature 16 13 anniversary. Sawa.
Miaka 16 anniversary. Ni kweli miaka 16 hiyo sasa hii 16 cha mtoto ni miaka mingi. Mimi nacheza hii game. Sasa hii ni tamasha ambalo liliandaliwaga kwa ajili yangu mimi.
Pembeni pale kuna picha ya Mheshimiwa Rais marehemu.
Yeah. Ndio.
Ni lazima niweke, ni kalenda ya mwaka 2021. Hii 22, hii ni 21. Sasa huyu mtu ambaye namzingatia sana, ndio maana umeona nimeweka picha yake. Yeah.
Afu pembeni.
Kila nikiamka asubuhi, nikipiga mswaki, nikaoga, nikija hapa naiangalia hii picha kwa sababu kalenda ni bora. Yeah. Ina kitu fulani hivi inanifunguka. Kwa sababu hata kila ukiangalia kuna vitu vimewekwa, miradi ambayo imefanywa.
Hebu jamaa waoneshe kwanza hiyo kalenda ya marehemu John Joseph Pombe Magufuli bwana. Hiyo ndo picha ambayo Juma Nature anakuambia kila akiamka asubuhi akishapiga mswaki na nini, akinawa uso lazima aje kuiangalia. Kuna vitu fulani ambavyo vina deflect kwenye akili yake kila akiangalia hiyo picha. Inawezekana kuna story nyingi sana kuhusiana na hiyo picha jamaa. Hebu turudi huko. Pale pembeni kuna neno TMK bana, chama la wana.
Yeah. Yeah, chama Temeke. Temeke ni herufi tatu tu. TMK. Lakini kwa ujumla wake ni Temeke. Temeke ndio street ambayo tuko sisi watoto wote unaona wa Temeke wanachana si nini. Ndio hii hapa, ndio maana unaona alafu nimechora mwenyewe, hamna mtu aloweka ile.
Bana, wewe umechora mwenyewe? Hiyo artwork ya
Hata lakini ya kwangu mwenyewe nimechukua nani tu.
godoro.
Nimechukua godoro nikalitengeneza Temeke basi. Ndio hivyo tu. Hata mgeni akija atauliza hii nini? Ni TMK, maandishi matatu.
Ukisoma neno TMK ni kitu gani ambacho kinakujia kwenye fikra za maisha yako yani?
Nimetoka mbali sana. Temeke moto wa tipa. Temeke moto wa tipa. Watu ambao ni revolution, hawataki watu wengine waje kuiba hii nchi. Kiukweli. Ni Temeke peke yake. Sababu washasafiri sana Ulaya, wapi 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 kwenye revolution. Kwa hiyo ukishaona nimeandika ile nembo usichukulie boya. Ni sawa sawa na ile Nike Tick, huwezi kuiba.
Yeah.
Nike Tick ina mtu ni brand.
Ni brand.
Yeah. Bahati mbaya hii hapa sio brand. Kwa sababu sijaisajili. Mimi nimejisajili mwenyewe na TMK yenyewe. Sijasajili
Hivi si ya Mkubwa Fella?
TMK. Sasa TMK vipi unasema hivyo sasa? Sasa mheshimiwa tena ya kwake hii. Mheshimiwa ya kwake hii. Sasa yule kaka afu kiongozi hawezi kumwingilia mtu kama huyo babu. Kwani hiyo ni serikali. Sasa mimi ni artist. Na sio mimi tu, kuna Mheshimiwa Temba, KR Mula G baba, kuna Dolo.
Nakubali.
Sawa. Yaani TMK ukizungumzia LWP. Sawa baba. Hiyo hakunaga hiyo kitu. Hiyo hii nembo ni ya kwetu sisi. Tumebuni. Hapa sasa hivi tunataka baada ya siku chache niweke hii nembo. Hii ni kiboko.
Yeah, kabisa.
Hapa ukiingia unaenda kuingiza COSOTA, BASATA. Afu natisha. Afu kitu ambacho nashukuru mwanangu nani huyu? Huyu mwanangu nilimba naye Tekaiti. Nani anaitwa huyu?
Nyimbo gani? Nyimbo gani? Kumbusha afu nitakwambia.
Ngoja basi. Nani huyu Mike T.
Mike T.
Amekuwa rais sasa wa nani? Rais wa nadhani kuna BASATA kwa sababu nilikuwepo. Kwa hiyo hapa sasa hivi na uhakika watafanya vizuri kwa kuokoa watoto wadogo wadogo. Yeah.
Bana, tuwazungumzia watoto wadogo wadogo. This time wasanii ambao ni new generation, tumekuwa tunaona wanakuja lakini hawa respect ma legend ambao wapo. Yani hawatoi heshima ile ambayo mnatakiwa kupewa. Mnahisi kwa nini wafanye hivyo?
Siwezi kujua ni kwa nini, lakini kwa idea yangu mimi, ukishindana na mtu ambaye yuko juu atakushusha. Kwa mimi lakini namaanisha kwamba mtu ukishindana na msanii ambaye yuko legendary mkubwa atakushusha.
Kuna maana gani?
Ndio maana unaona hayo yote yanatokea. Leo niliongea na Zuchu leo. Leo hii naongea na sio Zuchu, ni meneja yake Demu.
Meneja Zuchu.
Akasema niongee na Salamu. Sasa nikapiga mahesabu. Zuchu ni mdogo sana, yani mwanangu kwa kifupi. Lakini nilikuwa na mahitaji kwa sababu hapa kuna albamu yangu nataka kutoka soon.
Ibidi lazima yeye awepo.
Aimbe.
Yeah. Kidogo tu, yani kuna vipande vichache tu. Nitaka awepo kwa sababu ni msanii mkubwa. Ushanielewa? Haya, na mimi kwa mazingatio lazima ukiwa legendary, lazima ufanye na msanii mdogo ambaye yuko juu.
Yeah,
Sasa nikaona baridi, ngoja nifanye na Zuchu sasa. Achana na ule nani mwenzake nilofanya naye nini sijui bonga show ile.
yeah.
Achana naye. Huyu Zuchu nilitaka kwa sababu ni mpya afu yuko vizuri. Ehe. Kwa hiyo sasa nikafikiria Salamu sawa, naweza kuongea na Salamu. Lakini Fela yumo humo humo. Sasa Saidi Fella ndio bosi wangu mimi wa zamani. Kwa nini nisimtumie sasa Fela? Kwa hiyo leo nilivyoambiwa bana ongea na huyu, nikaona mimi nitampigia Saidi Fella ambaye kiongozi wangu Mbagala. Sijaongea naye lakini kwa sababu saizi ana kazi zake. Ila nitampigia simu. Wana kazi leo sijui mambo yao ya CCM sijui mambo yao tuseme. Kwa hiyo mambo yote yatakaa sawa. Kwa sababu vitu vyote viko sawa. Nyimbo zote zishatungwa, yeye ni kupachika tu kitu.
Sauti yake.
Yeah.
Hivyo rais, collab itafanikiwa? Maana pale kufanya collab na wasanii wa WCB kuna procedure kidogo. Collab nyingi zinashindwa kutoka kwa sababu ya strategic zao, yani wapo sana kimaslahi ya na sio kwa sababu ya kumfurahisha mtu.
Yeah.
Hivi rais, tunafanikiwa hapo?
Siwezi kujua kwa kweli bana. Kwa sababu kila mtu ana tusiseme kila mtu.
Sawa.
Ina maana labda mipango ya camp, kwa sababu camp ziko tofauti. Kuna polisi, kuna jeshi, kuna mgambo, ndio hao wengine wanakuambia kuna maskauti. Lakini kitu hichi, ila ukiingia kiundani utakuta kuna utofauti wa tabia. Lakini kwa upande wangu mimi kama mimi Kiroboto, sawa. Mimi na imani itafanikiwa. Na imani itafanikiwa. Alafu itakuwa kitu kizuri. Kwa sababu mimi ni legend. Ina maana nikifanya kazi na msanii mdogo, atatoboa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.